Vyende kuzimwe visende kwani Mvurya. Haya basi, nichukue nafasi hii, na nafasi hii hapa Ganze ni nafasi muhimu sana, kwa sababu leo sisi sote viongozi wenu tumekuja hapa Ganze Kilifi, na tumeanza hii misafara kutoka Taveta tukaenda Lamu, Tana River, leo tuko hapa, kesho tutakuwa Kwale na baadaye tumalizie Mombasa. Na tunafanya hivi kwa sababu Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto amefanya mambo ambayo hayajafanyika kutoka nchi yetu ijichukulie uhuru. Mheshimiwa Ruto ndiye rais wa pekee ambaye amewajali wale ambao walikuwa wamesahaulika, akawajumuisha katika serikali, akawajumuisha katika maamuzi. Na ndio maana siku ya leo tumekuja hapa kuwaelezea kwamba chama hiki cha UDA na nyinyi wanachama na viongozi wa UDA na wale wagombea, sisi tunazungumza tukiwa kiongozi wa chama ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo hatupaswi sisi kujiona wanyonge. Ni lazima tutembee, tusimame kifua mbele, kwa sababu kiongozi wa chama cha UDA ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Na vile vile hapa Pwani, wale viongozi wa kitaifa wa chama cha UDA ni vijana wetu wa hapa Pwani, Hassan Omar pamoja na Governor Timami. Kwa hivyo tukiwa hapa siku ya leo tunafanya kazi ya kuhamasisha, lakini pia kuwaeleza wananchi hiki ndiyo chama chetu, kwa sababu viongozi wale wa kitaifa ni vijana wetu wa hapa. Ni kweli si kweli? Jambo la pili, Mheshimiwa William Samoei Ruto hapa Pwani peke yake, wale vijana wa Pwani, kina mama wa Pwani ambao wamewajumuisha kwa serikali wanazidi 100, wengine wakiwa makatibu, wengine wakiwa wenye viti, wengine wakiwa wakurugenzi na mawaziri. Yani haijatokea kutoka dunia ya Kenya ijipatie uhuru. Kwa hivyo hapa sisi tuko rasmi na tumekuja kuwaeleza watu wetu kwamba hakuna namna nyingine, sisi tuingie ndani ya chama cha UDA na serikali ya William Samoei Ruto. Nimehesabu hapa kuna barabara 5 peke yake ambayo kila mmoja wenu hakufahamu kwamba zitawekwa lami. Hii barabara kuanzia Kilifi ambayo inaenda mpaka Bamba, mimi nina hakika haikuzaliwa jana. Sio barabara imekuwa miaka yote na marais wamekuwa pale, lakini Rais William Ruto ameidhinisha bilioni 2 hiyo barabara itengenezwe, na si historia. Nyinyi tayari mnaona barabara pale Kakanjuni imewekwa lami mpaka Kilifi. Ni kweli si kweli? Barabara nyingine inaenda mpaka Baolala imetangazwa, nyingine kule Tezo imetangazwa, kule Jaribuni imetangazwa. Hizo barabara tu peke yake serikali ya Kenya itaweza kutumia shilingi bilioni 6 hapa Ganze peke yake na Kilifi County, na haujahesabu miradi mingine. Ile barabara inaenda Malindi nayo inafanyiwa dualing kuanzia Nyali itafika mpaka Malindi. Haya ni mambo ambayo sisi tunayaona sasa. Ni kweli si kweli? Na hivi karibuni rais amenituma tena hapa Kilifi ili kuja kujenga uwanja wa michezo ambao utaweza kukidhi wale mashabiki 10,000 kwa gharama ya shilingi milioni 900. Rais aendelee asiendelee? Na haya mambo tunayataja tu kwa haraka haraka, lakini unapotembea kuanzia Vanga mpaka Kiunga, miradi ya Rais William Ruto utaipata. Yaani hii pwani sasa iko katika maendeleo, iko katika mipango ya taifa la Kenya. Ni kweli si kweli? Kwa sababu tunapozungumza mambo ya nyumba, hata Tezo nyumba zinajengwa. Ni kweli si kweli? Tukizungumza masoko, yani hakuna sehemu ya jamhuri ambayo imesahauliwa, na Mheshimiwa Ruto amehakikisha anatujumuisha ndani ya serikali. Lakini pia tunaelewa kuna wale ambao wanapinga rais wetu. Ni kweli si kweli? Kuna Kalonzo pale, kuna Riggy G na kuna wengine ambao ni wachache wanapinga rais wetu. Nataka kuuliza wananchi wa Kilifi, hawa ambao wanapinga Rais William Ruto wana alama yoyote ya mradi hapa Kilifi? Wana jambo lolote la kuonyesha hapa Ganze? Wana jambo lolote la kuonyesha Pwani? Na sino namba kala mtu kana mfano chafu nacho. Kala kana mfano, kama kana mfano, anagba kaagbar. Kisha anagba mago ya Zulu. Ruto aendelee asiendelee? Hebu nione tutam ya William Samoei Ruto. Hebu nione tutam ya William Ruto. Unajua wananchi wa Ganze na Pwani, sisi sasa hivi ndio tumefika kwa meza ya maamuzi. Ni kweli si kweli? Yaani kutoka dunia iumbwe ya Kenya, yule spika wa seneti, spika wa nini? Ni Amason Jeffa Kingi. Kisha hata mnamanyambarie mimi. Ni kweli si kweli? Gahendeka siku zingine, gahendeka go. Alafu katika ndani ya bunge, yule ambaye anasimamia wabunge wengi, yule naibu ni Owen Baya. Si ni mtu wa Kilifi hapa? Si haya mambo tunayaona. Ile timu nyingine ambayo inapinga, sura ya Kilifi iko wapi? Sura ya Pwani iko wapi? Alama ya Pwani iko wapi? Na sisi tunasema na tunawaeleza kila mmoja wenu, hatutakuwa wakosa akili ati sasa tuongee na watu wa upinzani. Sisi tunajua nia ya wapinzani ni kuwatoa sisi ambao tumeingia juzi, tumeanza kufaidi, waturudishe nyuma. Nyinyi mko tayari kurudishwa nyuma? Nyinyi mko tayari kupigia watu wa ubaguzi, watu ambao hawana sera, sera yao ni kabila peke yake na siasa ya maeneo? Watatusaidia hapa Pwani? Watatusaidia hapa Pwani? Wakati rais aliingia, kalamu ya kwanza, signature ya kwanza ilikuwa kurudisha shughuli za bandari zirudi Mombasa. Anatupenda hatupendi? Akahakikisha amefanya kazi ya poti ya Lamu ambayo iko tayari, poti ya Shimoni ambayo iko tayari. Atupenda hatupendi? Alafu hata barabara nayo hii inenda Baolala nayo ni mtswano si mtswano? Sambaka mambo ni gago, aenderere asenderere. Kwa hivyo tunawauliza wananchi wetu, tuhakikishe tuko ndani ya serikali. Hakuna maendeleo yanatafutwa kwa upinzani. Na hii serikali inaundwa na siasa. Hii serikali inaundwa na chama. Na ile chama ambayo William Ruto ndiyo kiongozi ni UDA. Kwa hivyo nikisema harambee tuseme UDA. Sawa sawa? Harambee! Harambee! UDA! Ya UDA! Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Na ndio maana tukasema, kwa sababu tuliona hapo katikati Kulikuwa na mtafaruku kidogo, na ndio tukasema sasa tutembee hizi kaunti zetu 6, tuwaeleze pia wale wanagombea kwamba hakuna wasiwasi. Wewe ingia ndani ya UDA, kama mko wengi kutakuwa na free and fair nomination. Ni kweli si kweli? Alafu yule ambaye atashinda, kwa sababu maamuzi tuko kadi. Haya, sawa. Ni fire si fire? Mvurya ni fire si fire? Ruto ni fire si fire? Kindiki ni fire si fire? Jumwa ni fire si fire? Kiti ni fire si fire? Tungule ni fire si fire? Kwa hivyo ndio maana tukasema kama viti mnagombea muko wanne, kutakuwa na free and fair nomination. Yule wananchi watachagua, tumuunge mkono, twende mbele. Situfanye namna hiyo. Kwa hivyo wale ambao wanagombea msiwe na wasiwasi. Nyinyi nendeni kwa wananchi, zungumzeni na wananchi. Baadaye hapo mbeleni wananchi wataamua kwa kiti hii tunachagua huyu. Ni kweli si kweli? Lakini unajua leo asubuhi mambo muhimu imefanyika hapa, kwa sababu yule Jimmy Kahindi pia alikuwa anamezea mate kiti ya gavana, lakini asubuhi ya leo akawaeleza yeye anaunga mkono Aisha Jumwa. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo sisi hapa Kilifi candidate wetu wa UDA ni Aisha, ni Aisha, si namna hiyo? Aisha aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Alafu na Tungule je? Tungule je? Tungule je? Unajua hapo awali Tungule, haya, si Tungule ndiye huyu, si ndiye huyu? Na huyu alikuwa mambo ya paa, na paa imeingia UDA. Aendelee asiendelee? Aya narino goma ritsungwa na tero goma ni hiri. Aendelee asiendelee? Haya, Sumilani Kiti ni chairman katika ile wizara yangu, na yeye ndo anasimamia mambo ya pesa ya michezo katika Jamhuri ya Kenya. Na mimi nataka kuwahakikishia huyu kijana wenu anafanya kazi vizuri, yeye ni ngangari. Na sasa hiyo mambo ya Senate samba nkwekwe tsanga, endelele asendelele, kiti aendelee asiendelee? Na nimeona mabango hapa mengi, watu wananitafutia bango ya kusema kuna timu ya Matano Mane, na mimi namwagiza George Kiti aletee hiyo timu mipira ya kutosha na uniform ya kutosha. Na pia hiyo timu nimesikia mambo ya usafiri ambayo mengine ni ya muda mfupi, mengine inaendelea. Sasa huyu George atapanga hiyo maneno pamoja na mimi, sawa sawa. Na huyu mheshimiwa MCA alikuwa amekuja hapa kushukuru kwa sababu hapo awali alikuwa ameomba hii maneno. Ni kweli si kweli? Sasa hawa ndio viongozi wanawakilisha wananchi, wanaongea mambo ya wananchi. Ni kweli si kweli? Lakini tunataka kutangaza mchana kuanzia MCA mpaka rais, ni UDA. Ni kweli si kweli? Si mambo namna hiyo? Nione two term ya William Samoei Ruto. Na sisi tunamuunga rais mkono kwa sababu amefanya kazi. Tunamuunga rais mkono kwa sababu hana ubaguzi. Tunamuunga rais mkono kwa sababu yuko na sera. Tunamuunga rais mkono kwa sababu anajali waliosahaulika. Hebu wewe mtu wa hapa hapa Matano Manne, angalia siku ya leo. Yaani lami inakira mpaka Arabuko Sokoke mpaka Baolala. Ni mtswano si mtswano? Hata siku ingine mimi nikitoka Mariakani napitia Bamba, nakuja Kakanjuni, naingia Kilifi, nachagua pia niende Malindi. Ni kweli si kweli? Huo ndio uongozi ambao tunautaka. Hatutaki uongozi wa hadithi ya kabila. Hatutaki uongozi wananchi wanapofaidika wewe unasema utaondoa mradi. Tumeona hata mwingine anasema mambo ya SHA atafunga. Anauhenza ye. Anauhenza. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi, lakini ya leo si nyinyi pia mmefurahi? Mmefurahi zaidi? Mmefurahi? Furaha ya William Samoei Ruto. Sasa kwa sababu hiyo, na najua mmengoja sana na mmeeleza pia mambo ya maji, hiyo mambo yote itashughulikiwa, sitashughulikiwa namna hiyo. Kwa hivyo mnipe nafasi nimkaribishe ndugu yangu ambaye tumefanya kazi akiwa gavana hapa na mimi ni gavana kule Kwale, na tumeshirikiana vizuri. Yeye sasa ni spika wa Senate na tunashirikiana vizuri. Hebu angalieni hiyo meza, si viongozi ndio hawa wako hapa? Karibu sana, karibu sana Mheshimiwa Spika Kingi. Nimekumbushwa. Maneno si maneno. Maneno avishwe asivishwe. Avishwe asivishwe.